Imewapa ushindi jana Yanga ni quality na sio performance. Kwenye upande wa performance JKT walikuwa wanakaribia kutai na Yanga, hasa kwa wakigawana vipindi. Angalia kipindi cha pili, JKT wali control mchezo hasa eneo la katikati ya uwanja. Wakawa wanahamisha tu, wanacheza kati kisha wanapiga ndefu, wanahamisha upande wa pili, wanapiga cross, na ndio maana unaona kuna offside nyingi zilipatikana kwao, walikosa on target nyingi za kumsumbua Djigui Diarra, lakini walikuwepo mchezo hauoneshi kwamba wameelemewa. Ila ukiangalia matukio ya magoli yote mawili ni quality ya wachezaji na experience imeamua mechi. Goli la kwanza inapigwa, beki anajigonga gonga mwenyewe, anamtengea mtu, anamaliza Prince Dube. Goli la pili mchezaji anakwenda kukingiana kifua na mchezaji wa Yanga, anaanguka chini, anaamini kwamba mwamuzi atapiga filimbi, yeye ameumia, anauacha mpira, kumbe bado hujatoka, mtu anachukua anarudisha kwenye mchezo, anatia kamba ya pili. Kwa hiyo ukija kuona ni Yanga mchezo asilimia kubwa umeamuliwa na quality ya wachezaji na experience ya wachezaji, lakini JKT hatuwezi kubeza hata kidogo kwamba ni kweli kabisa ni kuwa ni timu ambayo inastahili kupewa ile heshima ambayo imepewa kwa quality ya tuseme quality ya mchezo ambao wametupa kwenye mechi ya jana. Ilikuwa uwanja ni mbovu kiuhalisia, tuliambiwa uwanja umeboreshwa, lakini kutokana na mvua zilizoendelea kunyesha kiuhalisia hakuonekana huo ubora ambao umepatikana kwenye ule uwanja.